Ikiwa ni tarehe 10 Septemba ambapo leo Simba anafanya sherehe ya Simba Day katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwitikio wa mashabiki ni mkubwa sana hii leo, wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kusherehekea kwa pamoja na klabu ya Simba, ambapo leo wachezaji wapya wanakwenda kutambulishwa kama ilivyo kawaida. Nikukumbushe kwa wewe mdau wa channel hii, hakikisha umeungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Bonyeza maneno hayo, itatokea kengele. Bonyeza moja kwa moja, unapokea notification mpya kila taarifa ambayo itakuwa inaingia katika channel hii. Kwa wewe ambaye umebonyeza maneno hayo ambayo yanasomeka subscribe, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hiyo mpya. E bwana, ni leo ni sherehe kubwa sana ambapo Tanzania nzima inasimama kwa ajili ya kuweza kusherekea na Simba Sports Club katika sherehe ya Simba Day. Leo wachezaji wapya wanakwenda kutambulishwa katika sherehe hii ya Simba Day, lakini bila kusahau kuna timu moja ambayo inatoka pale nchini Kenya ambayo imealikwa katika sherehe hii ya Simba Day. Timu hiyo ni Gor Mahia ambayo inakwenda kushiriki sherehe hii na Simba Day katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tiketi zimenunuliwa kwa wingi sana na hivi uwanja wa Mkapa hivi sasa mashabiki wanaendelea kumiminika. Mtazamaji wa channel hii, usisumbuke kupata taarifa za soka za uhakika ambazo unakuwa unazihitaji mtazamaji wa channel hii, ni hapa hapa katika channel yako hii pendwa ambayo umetembelea hivi sasa. Hapa ndipo unaweza kupata taarifa za uhakika zaidi. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inakuwa inajiri katika channel hii. Basi ni sherehe ambazo zinaendelea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam leo Simba Day. Kila mmoja ana taarifa hiyo na imekuwa na hamasa kubwa sana. Ukiangalia msemaji mkubwa wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekuwa na hamasa kubwa sana katika klabu hii na kuweza kuhamasisha mashabiki waweze kufika kwa wingi. Tiketi kwa kweli zimenunuliwa nyingi sana katika sherehe hii ya Simba Day. Sherehe hii inakuwa na mwonekano tofauti na sherehe zilizopita. Kwa hivi Simba hivi sasa amefanya utofauti mkubwa katika sherehe hii. Ukiangalia ma DJ mbalimbali ambao wana uwezo mkubwa sana wapo katika sherehe hii. Ikumbukwe na sherehe iliyopita alikuwa amealikwa Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Kwa hivi na mashabiki walikuwa ni wengi. Hii leo inaweza ikatokea kama ile ile ambapo alivyokuwa amealikwa Diamond, mashabiki walivyomiminika kwa wingi. Na hii leo kwa macho yangu jinsi ninavyoona mashabiki ni wengi sana, watu wamejitokeza wengi wengi kweli kweli. Kwa hivi ni sherehe ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika klabu hii ya Simba. Kwa hivi kama nilivyokujuza, burudani inaendelea, burudani ni kubwa sana. Moja ya DJ ambaye yuko vizuri sana huyo ni mwanadada ambaye hivi sasa ameendelea kusherehesha hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yana wino mwekundu yako chini ya hii video yako. Hakikisha unabonyeza maneno hayo ili uwe wa kwanza kupokea notification mpya ambayo inakuwa inajiri katika channel hii. Ninamwona afisa habari huyu ni Ahmed Ally ambaye hivi sasa ameendelea kuhamasisha mashabiki waweze kuwa na utulivu, kuweza kujua vyuma vipi ambavyo vimesajiliwa na klabu ya Simba. Kwa kweli ni vyuma vipya vingi sana. Ukiangalia klabu ya Simba ni karibia timu nzima imeweza kubadilishwa. Ukiangalia wachezaji wa zamani karibia ni wengi sana wameondoka, na karibia wachezaji wapya wengi, karibia first 11 nzima wote wamesajiliwa wachezaji wapya. Pipin Kamara bado yuko vizuri sana pale katika lango la wekundu wa Msimbazi. Kwa hivi kwa wachezaji ambao ni wapya Ukiangalia Vedastus naye ametoka kusajiliwa hivi karibuni akiwa na mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba Sports Club. Lakini kuna mchezaji kutoka Mamelodi pia naye tutamwona katika sherehe hii ya leo ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba. Simba imesajili wachezaji wenye umri mdogo zaidi ili kuweza kuitumikia klabu hii ya Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hivi imesajili kipa mmoja pia, naye ni kipa bora sana huyu. Lakini pia ni safu ya ushambuliaji pale mbele kama kawaida imeboresha eneo la katikati, eneo la ulinzi, lakini eneo la pembeni tukizungumzia mawinga, lakini pia ma fullback wa upande wa kushoto na kulia. Kwa hivi Simba imeboresha kikosi hicho. Hii leo mashabiki wanakwenda kutazama hawa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba Sports, ambapo kwa taarifa za uhakika na usahihi kabisa mtazamaji, ni hapa hapa katika chaneli yako hii pendwa ambayo umeitembelea hivi sasa. Ni kusii hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele. Bonyeza maneno hayo ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inakuwa inajiri katika channel hii. Asante sana mdau mtazamaji wa channel yetu hii pendwa.